Watakupa information nyingi. Something is better than nothing. Wako wafanyabiashara walifoji sana siku za nyuma, mazingira yalikuwa na waruhusu kufoji. Sasa kakae nao waseme wanaweza kulipa kiasi gani. Una mamlaka hata ya kusamehe some percentage, do that. Hawa wafanyakazi wako wa TRA wanaokwenda kuwawekea makadirio makubwa wafanyabiashara kwa ajili ya kuwa frustrate na kusema wametumwa kule juu, usiogope kuwafukuza. Wengine shika, peleka mahakamani. Kama una wafanyakazi 1,000, 100, 200 wakaishia kufukuzwa na kwenda mahakamani, that is fine, it is only 20% anyway. Lakini ukiwa mtaratibu, polite, watakukaribisha. Siku utakapoingia ofisini watakuletea ua, karibu bosi. Kila mmoja atakuita bosi, hata aliyekuwa bosi. Achana na ceremony. Kwanza jana nimeshakutumia message ya mtu mmoja analalamika, hujaipata? Umeipata kabla hata sijakuapisha. Ndio kweli. Sasa ningemtumia nani? Kwa hiyo kafanye kazi. Kuna makamishna watu wa TRA katika mipaka. Kuna mipaka inayofanya kazi vizuri. Rusumo anafanya kazi vizuri, lakini Tunduma hafai, Sirari hafai. Wengine utajaza mwenyewe. Wa Tunduma sifahamu kama mmeshamtoa. Yule ndiye alikuwa na coordination ya kwenda kugonga mihuri ya mizigo inayotoka Dar es Salaam kwamba iko on transit, na nilitoa evidence zote mpaka yule dereva aliyekuwa anabeba mizigo. Nikaona hii nikiituma, nikaituma Wizara ya Fedha. Nasema uongo, nilimtumia nani? Sijui waziri au katibu mkuu. Mumeshamtoa huyo wa Tunduma, na wale wengine wa chini chini wale watoeni tu, msibembeleze watu, wamekula vya kutosha. Wengine sio lazima ukimhamisha umpeleke Wizara ya Fedha au nini, kwa sababu wanaokosea mnawapeleka kodi. Watoweni wengine, wapelekeni kwenye wizara zingine kule akasome magazeti. Mwingine mpeleke kwenye kazi ya ajabu kabisa, hata umessenger au anatumwa, mlete hata messenger kwenye ofisi yangu, alafu aone atayabeba kweli mafaili mpaka atashtuka mwenyewe. Njombe kuna changamoto nyingi, kafanye kazi. Unakwenda kuwa rasi, kafanye kazi, kawashirikishe watu. Pale nilishasema hata viongozi hawaelewani elewani vizuri. Kajenge mahusiano nao, kafanye kazi, Njombe ibadilike. Sasa mengine utajua mwenyewe. Lakini ndugu zangu, mimi nawashukuru. Nawashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuifanya nchi iendelee kuwa ya amani. Nawashukuru Wizara ya Sheria, mmeyasimamia haya na kuzingatia sheria zetu, muendelee hivyo. Mimi nafikiri tukisimama kwa pamoja kwa kumtanguliza Mungu tutafanikiwa. Nchi ni yetu, kwa kuijenga nchi ni sisi. Na mfano wa mazungumzo haya yaliyofikia kati ya serikali na Airtel ni mfano mzuri wa kuigwa. Mkafanye hivyo katika miradi mingine mbalimbali iliyobaki. Tunawahitaji wawekezaji, tunawahitaji sana. Na ndugu Mita, Kienda huko katuletee wawekezaji wengine katika maeneo mbalimbali. Tuna viwanda kule kusini vilikuwa vya korosho, watu tumewabinafsisha, hawajaviendeleza. Walete watu kutoka India kwa sababu soko kubwa la korosho ni India. Walete tuwape hivyo viwanda. Vilikuwa vina produce 10 tons, lakini sasa haviproduce hata 1 tons. Walete watu wetu watapata ajira, mnunue. Ndio business tunayotaka. Na wewe umeshaijua formula ya Tanzania ya sasa kwamba we are always after win-win situation. Waambie Tanzania is a peaceful country, politically stable, imejengwa under the foundation stone ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliyekuwa personal friend wa Indira Gandhi. India mmemove uchumi wenu. Wakati kwenye miaka ya 61 uchumi ulikuwa chini tu kama ilivyokuwa Tanzania. Leo ni nchi ambayo is almost the 10 best katika dunia. India is included. Sasa tunataka hiyo experience ya India tuipate Tanzania. Na moja ya uchumi huo kukua, ingawaje huwa haipendi sana kuzungumzwa, ni pamoja na population. Sisi huku tunaambiwa tusizae, wakati population nayo ni moja ya factor katika uchumi. Ndio maana uchumi wa China uko juu, uchumi wa India uko juu. Kasomeni uchumi wote mtaelezwa. Kwa hiyo experience ya India, wawekezaji wa India waambie waje hapa Tanzania. Tanzania ina population ya watu 55 million. And the number is not decreasing, it will continue to increase because we are very active. And there is no problem with that. I'm telling you openly. Lakini pia tuna advantage ya kuwa member of the East Africa Community with a population of 165 million. But not only that, we have also advantage being the member of SADC countries with a population of 400 million. So doing business with the Tanzania, you will be doing business with more than 500 million people. So it's my hope that you are going to be a good ambassador to speak all the positive things about Tanzania, because you have seen it on your own way. Ndugu zangu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa waapishwa wote, ndugu mawaziri, watendaji wote, ninawashukuru tena, sitaki kuwapotezea muda wenu.